Bantu, the Bantu.
Ambacho leo tumekinasa kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu nchi yetu ya Tanzania, ambapo imebahatika kuchaguliwa kuwa sehemu itakaporekodiwa tamthilia maalum ya kuadhimisha miaka 60 ya huduma za afya zilizotolewa na madaktari wa Kichina katika nchi mbalimbali duniani. Lakini pia wasanii wa Tanzania watapata fursa ya kushiriki katika tamthilia hiyo itakayorekodiwa mwezi Machi mwaka huu 2023. Lakini pia tamthilia hiyo itarushwa katika vituo mbalimbali vya televisheni huko nchini China mwezi Oktoba mwaka huu 2023. Opportunity nzuri sana hii. Na tunafahamu ni jinsi gani madaktari kutokea China wamekuwa wakisaidia hospitali mbalimbali duniani kwa kuleta madaktari wao huku katika hospitali tofauti na kutoa huduma za afya.
Jambo zuri, rais wetu anazungumza mara zote kwamba nchi imefunguka na jitihada zake kubwa nyingi tumeziona akifungua nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu kimi kama Uchina wanatoa huduma za kiafya kwenye mataifa zaidi ya 74 kote ulimwenguni, alafu wanaichagua Tanzania kuwa sehemu tu pekee ambayo watakuja kurekodia movie yao wakati wanaadhimisha miaka 60 ya kuzitoa hizi huduma za kiafya kote ulimwenguni. Unaliona ni jambo si la bahati mbaya ama si tu limekuja ghafla tu kwa namna ambavyo labda limekuja, lakini naamini kabisa yote hii inatokana na jitihada ambazo sisi tumekuwa nazo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini kadhalika pia inawezekana kabisa imetokana na jitihada ambazo rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akizionyesha pia kwa kujaribu kuonesha mazuri ambayo tuko nayo ndani ya Tanzania, lakini pia kuitangaza Tanzania huko kimataifa ambavyo amekuwa nako kwa ujumla. Kwa hiyo ni filamu ambayo itakuja hapa kama ambavyo tumesikia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba atatumika wasanii kutoka Tanzania. Lakini kingine pia itakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kutangaza pia baadhi ya vivutio na sehemu ambazo tuko nazo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watarekodia Tanzania bara pamoja na visiwani.
Okay.
The Bantu, the Bantu.